Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hali gani mtazamaji wa Mahaasin TV popote pale ulipo, ni wasaa mzuri sasa nikukaribishe katika kipindi cha Fahari ya Umma. Kama ilivyo ada, mtazamaji wa kipindi hiki tunakupa dondoo ama masala mbalimbali yale ambayo yana faida na tija na maana sana kwa wewe mpenzi mtazamaji wa Mahaasin TV. Na leo hii mtazamaji, tutaenda kuitazama New MV Victoria hapa kazi tu. Kama ambavyo mtazamaji unaweza kufahamu, serikali imeweza kuifanyia ukarabati mkubwa kabisa meli hii ya New MV Victoria. Hapo awali ilikuwa inaitwa MV Victoria, lakini sasa inaitwa New MV Victoria. Hivyo mtazamaji, tutaenda kuitazama namna gani ambavyo ukarabati wa meli hii umeweza kufanyika. Kwa niaba ya jopo zima watakaofanikisha kukamilika kipindi hiki, utakuwa nami mtangazaji wako Rajab Shaban Matuga, piga picha wangu ni Abdulrahim Salum Japan, mwongozaji ni Aisal Karume. Tufuatane hadi tamati mtazamaji, kuweza kuifahamu New MV Victoria hapa kazi tu. Na mtazamaji, na sasa ninaye hapa kaimu meneja wa masoko na biashara ambaye tutaenda kumfahamu anaitwa nani, lakini atatuambia namna gani sasa ratiba za meli hii zipoje, lakini pia atatuambia muda wa safari pamoja na nauli kwa ujumla. Meneja, labda kwa faida mtazamaji, karibu uweze kujitambulisha.
Kwa jina naitwa Philemon Bagambirano, ni kaimu meneja masoko na biashara wa kampuni ya huduma za meli yenye makao yake makuu hapa jijini Mwanza.
Naam, kama ambavyo nimekutambulisha hapo awali, labda tuzifahamu ratiba za meli hii zipo vipi kutoka Mwanza kuelekea Bukoba, kutoka Bukoba kurudi Mwanza.
Asante. Meli ya New Victoria hapa kazi tu, baada ya ukarabati imeanza kutoa huduma rasmi tarehe 16 mwezi Agosti mwaka 2020, na ratiba yake ni mara tatu kwa wiki kutoka kila upande, kwa maana kwamba kutoka Mwanza meli hii itakuwa inaondoka kila siku ya Jumapili saa 3:30 usiku, Jumanne na Alhamisi muda huo ni saa 3:30 usiku, na inatarajiwa kufika kituo chake cha mwisho ambacho ni Bukoba kati ya saa 12 na 12:30 kufuatana na hali ya hewa, lakini pia kufuatana na hali ya upakiaji na upakiaji mzigo katika bandari ya Kemondo. Labda nifafanue, hii meli inafanya safari zake kati ya Mwanza na Bukoba kupitia bandari ya Kemondo wakati wa kwenda na wakati wa kurudi. Na ratiba yake kwa kutoka Bukoba ni kila siku ya Jumatatu, Jumatano na Ijumaa, muda ni ule ule saa 3:30 usiku. Ikitoka Bukoba inapitia Kemondo, inapakia abiria na mzigo, alafu inakuja moja kwa moja jijini Mwanza.
Naam, kwa kutoka Mwanza hadi Bukoba umesema inatoka saa 3, matarajio kufika ni kwenye saa 12 hadi saa 12:30. Tukitazama hapo ni takribani masaa 8 hadi 9. Labda awali muda huu na hapo kabla haijafanyiwa matengenezo hali ilikuwaje?
Naam, labda niweke vizuri, ni muda ni saa 3:30. Ni saa 3:30 usiku. Hii meli kama ingekuwa inaenda moja kwa moja kutoka bandari ya Mwanza kuelekea Bukoba inaweza kutumia masaa 7. Yamkini ingekuwa inaingia hata saa 10:30. Lakini kama nilivyosema inapitia bandari ya Kemondo, na pale Kemondo kuna shughuli za upakuaji mzigo na upakiaji mzigo, pia of course na kuteremka kwa abiria. Kwa hiyo kwa kiasi fulani zinachukua muda. Meli hii imeongezewa mwendo kasi tofauti na pale awali ambapo mitambo yake ilikuwa imechakaa. Meli hii kama ambavyo wenzangu wataelezea ni kwamba katika ukarabati wake mkubwa imewekea vifaa vipya, mitambo mipya, kwa maana injini mpya zenye uwezo mkubwa zaidi, majenereta mapya ya kufua umeme na vifaa vya kuongozea meli. Sasa hii meli mpaka inakuja kusimama tarehe 18 mwezi Disemba mwaka 2014 ilikuwa inachukua hata zaidi ya masaa 12, masaa hadi 14.
Naam.
Ilikuwa sio jambo la ajabu kuiona meli ambayo ilikuwa inaondoka kipindi cha saa 3 kamili usiku kuiona ikiingia hadi saa 4 au ina saa 4, lakini ilikuwa inaingia mpaka saa 5. Kwa hiyo ulikuwa ni muda mrefu zaidi. Sasa na bado tukiamua meli kimbie kwa kasi yake ya juu, bado inaweza kuingia hata saa 11:30. Lakini kwa nini hatuendi huko?
Ndio.
Hatuendi huko kwa sababu ya matakwa ya abiria. Abiria wanatamani wafike muda ambapo angalau kumepambazuka kusudi wasipate athari nyingine, maana akiteremka usiku unaweza kudhurika na majambazi na mambo kama hayo.
Naam. Naam, meneja, kwa faida ya mtazamaji ambaye haifahamu jiografia ya kanda ya Ziwa, unapomwambia tunatoka Mwanza hadi bandari ya Kemondo kisha Bukoba, labda unaweza ukatupa ufafanuzi, hii bandari ya Kemondo ni maeneo gani na kisha moja kwa moja tunaelekea Bukoba.
Bandari ya Kemondo iko wilaya ya Bukoba vijijini, katika mkoa wa Kagera.
Naam.
Mwanza kama Mwanza iko mkoa wa Mwanza, lakini Kemondo iko mkoa wa Kagera, lakini wilaya ya Bukoba vijijini. Ni takriban kilomita 20 kati ya Kemondo na Bukoba mjini, na Bukoba mjini ni makao makuu ya mkoa wa Kagera. Na
Na kwa Mwanza hapa meli inaondokea katika bandari ipi?
Mwanza inaondokea katika bandari ambayo tuko hapa sasa hivi inaitwa Mwanza Kaskazini. Kwa Mwanza kuna bandari kubwa mbili hasa ambazo ziko chini ya mamlaka ya usimamizi wa bandari TPA. Kuna bandari ya Mwanza Kusini ambayo mara nyingi inatumika kwa ajili ya kupokelea meli za mizigo tu na pia kwa ajili ya matengenezo ya meli. Alafu tuna bandari ya Mwanza Kaskazini ambayo ni mahususi kwa ajili ya meli za abiria. Meli hii kama ambavyo wenzangu pia wataelezea ina madaraja matatu sasa baada ya maboresho. Awali ilikuwa ni madaraja manne, lakini sasa imebakia na madaraja matatu. Kuna daraja la kwanza ambayo tunaita first class kwa lugha ya Kiingereza. Hili linahusisha vyumba 20 ambapo kila chumba kinaweza kubeba watu wawili wawili. Kuna vitanda viwili. Nauli yake hiyo ni shilingi 45,000. Na tuna daraja tunaita la biashara. Hilo daraja lina vyumba 10 ambapo kila chumba kinaweza kubeba watu wanne. Awali hili daraja lilikuwa likijulikana kama second sleeping au daraja la pili kulala, ambapo ilikuwa ni chumba kilikuwa kinaweza kubeba watu 6. Lakini kufuatia maboresho yaliyofanyika, idadi ya vitanda vimepunguzwa, vimebakia vinne ili kusudi kuwapa nafasi wateja wetu. Hili daraja kila abiria atakuwa analipia shilingi 30,000, na daraja la linalofuatia linaitwa daraja la uchumi, ambapo awali ilikuwa ikijulikana kama daraja la tatu. Hili linaweza kubeba jumla ya abiria 1120 na nauli kwa kila abiria ni shilingi 16,000. Na nisemee kwenye upande wa daraja hili hakuna mabadiliko yaliyofanyika. Imebakia nauli ambayo imeendelea kutumika kwa zaidi ya miaka 9. Na lengo ni kumboreshea huduma mteja, lakini zaidi kwa mwananchi wa kawaida ambaye tunategemea atakuwa anasafiria daraja hili la uchumi, tunaangalia hali yake ya kipato. Kwa hiyo tunampa unafuu mteja.
Naam.
Upande wa mizigo,
Na kwa kabla tujaelekea katika mizigo, na ujumla ya abiria uwezo wake meli?
jumla abiria hapa, daraja la kwanza inaweza kubeba abiria 40, daraja la biashara abiria 40 na daraja la Uchumi abiria 1120 na jumla yake ni meli inaweza kubeba jumla ya abiria 1200, 1200.
Naam. Naam, twende katika mizigo afisa.
Upande wa mizigo, meli hii inaweza kubeba tani 200 za mizigo. Na niseme katika eneo hili wananchi, serikali imewajali sana wananchi.
Ukizingatia biashara iliyopo kati ya Mwanza na Kagera.
Naam, kwa sababu serikali inaongozwa na Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli ilitoa maelekezo kuhusu gharama za kusafirisha mizigo kati ya Mwanza na Bukoba, ambapo ilisema gharama zote kwa pamoja zisizidi shilingi 27,000 kwa kila tani. Labda niwakumbushe watazamaji kwamba mteja anapotumia huduma zetu analipia sehemu mbili. Analipia huduma za kutumia bandari, tunaita port charges, ambazo zinahusisha gharama za ubebaji wa mizigo na ushuru wa bandari, lakini pia analipia sasa gharama zenyewe za usafirishaji wa mzigo wake. Lakini sasa serikali imetoa mwongozo kwamba gharama hizo zote kwa pamoja ziunganishwe na ziwe si zaidi ya shilingi 27,000 kwa tani. Hapo awali ilikuwa inazidi zaidi ya 40,000 kwa tani. Hii maana yake nini? Inaleta nafuu kwa mteja kwa sababu wastani wa kusafirisha tani moja ya mzigo kwa njia ya barabara ni kuanzia shilingi 60,000 na kwenda juu, wakati mwingine mpaka 100,000. Kwa hiyo ni bei nafuu na ambayo tunategemea itampa nafuu mteja wetu.
Naam, tumalize kwa upande wako kaimu meneja masoko biashara, unamwambia nini Mtanzania?
Watanzania tunaambia kwanza, karibuni, meli ni ya kwenu.
Naam.
Meli ni ya kwao kwa sababu gharama zote zilizotumika ni fedha ya mlipa kodi. Zimetolewa na serikali lakini zimetoka kwa walipa kodi ambao ndio wananchi wenyewe. Lakini pia hii kampuni inamilikiwa kwa 100% na serikali. Kwa lugha nyingine inamilikiwa na wananchi wenyewe. Kwa hiyo ni meli yao, lakini pia huduma zimeboreshwa kwa ajili ya manufaa yao. Tunakaribisha watumie huduma zetu kwa sababu ni chombo chao. Lakini kingine tunataka pia abiria kwa mantiki ile ya kujua kwamba ni chombo chao, basi wakitunze na kukithamini.
Naam.
Itasikitisha kwamba serikali imetumia takriban bilioni 22.7 kukikarabati, alafu ndani ya siku mbili tatu nakuta viti vimevunjika, sehemu za maliwato zimeharibika. Tunaomba wateja watunze meli yao, lakini wawe mabalozi kwa wananchi wengine, lakini pia wawe walinzi, kwa maana kwamba akimuona mtu yeyote anataka kuhujumu, basi atoe taarifa kunakohusika.
Naam, na tumalize kabisa, moja ya sehemu ambayo inapatikana katika meli hii hapa tulipo, labda mwambie mtazamaji ni sehemu gani hii tulipo?
Naam, hii ni sehemu, ni mgahawa maalum wa kupatia chakula ambao unajulikana kama Burigi Chato. Tunakaribisha, nadhani wananchi wenyewe wanajionea. Kuna viburudisho, unaweza kuona runinga kubwa ya kisasa na viti vya kisasa, meza za kisasa. Muonekano wake wenyewe tu unavutia, yamkini unaweza kushiba kabla hata kula. Karibu.
Asante sana.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Na mtazamaji, ukiwa bado unatazama kipindi cha Fahari ya Umma ndani ya Mahaasin TV, mbele yangu sasa hivi ninaye kaimu meneja rasilimali watu na utawala Kennedy Mwagala. Meneja rasilimali watu, naomba utuambie namna gani ambavyo rasilimali watu katika shirika hili linaendana na uboreshaji wa meli yenyewe haswa,
Asante, nashukuru.
tukianza kufahamu idadi ya wafanyakazi ambao wanahudumia meli.
Sawa. Kwanza nashukuru sana kwa mageuzi makubwa yanayofanyika katika kampuni ambayo ameyafanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli na kiongozi wetu wa kampuni Eric Benedict Hamisi ambaye anashiriki moja kwa moja kufanya mageuzi haya ya kampuni.
Naam.
Lakini idara ya rasilimali watu na utawala, sababu mageuzi ya vyombo hivi vinavyofanyika vinapaswa viendane na idadi na uwezo kamili wa watu. Kwa hiyo idara ya rasilimali watu na utawala imejipanga na imeshiriki kiasi kikubwa kuiweza kuigeuza tasnia nzima ya ubaharia katika kufanya kuweza kutafuta kibali cha ajira, kuweza kuajiri wafanyakazi ambao wanakuja kuviendesha vyombo hivi.
Mm. Naam. Naam.
Na kweli tumefanikiwa, tuliomba kibali cha wafanyakazi 60 na wafanyakazi hawa 48 wamefanyiwa interview, 12 wamehamia na wanakuja wako njiani kutoka taasisi mbalimbali ili kuja kusaidiana kushiriki katika zoezi hili la uratibu.
Mm. Naam. Na Mheshimiwa Rais anasisitiza haswa vijana kupewa nafasi na Watanzania. Labda katika meli hii nafasi ya vijana na Watanzania ikoje?
Nafasi ya vijana kubwa sana, kwa sababu awali tulikuwa tuna wafanyakazi mpaka kufikia mwezi wa tatu tulikuwa tuna wafanyakazi 99 wote kampuni nzima kiujumla na branch zake tulikuwa tuna wafanyakazi 99, lakini tulipopata kibali cha kuajiri watu 60 ambao 48 tumewaajiri direct na 48 wanahamia na 12 wanahamia kutoka nafasi nyingine.
Mm. Naam. Mm. Mm.
Kwa hiyo tumeweza kukizi vigezo hivyo kwa kuweza kufanya vijana wakaingia zaidi. Kwa hiyo ninachotaka kusema 70% ya wafanyakazi wa kampuni sasa hivi ni vijana.
Naam. Na meneja mwenyewe rasilimali watu ni kijana.
Na meneja mwenyewe rasilimali watu kama unavyoniona ni kijana na bado na nguvu.
Naam.
Kwa hiyo unaona kabisa siwezi kuleta watu ambao umri wao umeenda.
Lakini wanasema, lakini pia ingawa wanasema utu uzima ni dawa.
Ndiyo, hata sheria za utumishi wa umma zinasema mwisho wa kuajiri ni miaka 45.
Mm.
Kwa hiyo sisi tumewapata watu ambao wako chini ya umri huo, na hata nikikuletea hapa ni vijana kabisa.
Mm. Naam.
Ingawa nashirikiana kwa sababu sio kwamba mzee hatumtaki, wapo wazee ambao ndo wameretain kampuni mpaka kuja kufika hapa.
Ni kweli.
Na mimi nasema siku zote utofauti wa kijana na mzee, utofauti ni matendo yake tu na uwezo wake, lakini kila kitu kiko sawia. Kwa hiyo kama anatenda vizuri, hata kama ni mzee, sisi kwetu tunamhitaji.
Mipango haswa ikoje ya kampuni katika swala zima la kuwekeza katika rasilimali watu?
Rasilimali watu, mipango mizuri, tumeweza kupata muundo mpya wa kampuni, na kuanzia mwezi wa pili kwa kutumia huo muundo mpya tumeweza kuanza kulipa mishahara mipya ya wafanyakazi.
Naam. Mm.
Na kuna kitu ambacho kipo management ya kampuni sasa hivi inakifanya na tumekitengenezea kwamba kuiheshimisha tasnia ya ubaharia, ndo slogan tunaoitumia sasa hivi.
Mm.
Kwa hiyo tumeweza kwa kutumia hiyo na baharia, kabla ya hapo ukirudi kuanzia mwezi wa pili mwaka huu walikuwa wanalipwa kwa viwango, yani taasisi nzima tulikuwa tunalipwa kwa viwango vya chini, yawezekana ni katika taasisi za serikali tuliokuwa chini zaidi.
Mm.
Lakini tumeweza kupata, tulipopata hiyo muundo mpya wa kampuni, tumeweza kubadili, tumeanza kulipa mishahara mipya ambacho sasa hivi mfanyakazi wa kampuni wa chini kabisa analipwa shilingi 500,000 take home.
Mm. Naam, na tuzungumzie sasa kwa upande wa ajira hizi ambazo zimetolewa. Wote ni Watanzania ama Watanzania wana idadi gani, wana asilimia ngapi katika hii?
100% ni mabaharia wa Tanzania.
Kwa unataka kuniambia kwamba chombo hichi kinaendeshwa na Watanzania wenyewe?
Ndio. Wa Tanzania. Na niongeze kitu kwenye mageuzi yao katika organization structure mpya tuliyoipata ya kampuni,
Naam.
imekisiwa kupata watu 377 na mpaka sasa hivi tuna watu 135.
Mm.
Lakini tunaona kwa mageuzi anayofanya rais wetu na jinsi anavyotuongezea vyombo, anatuongezea na vyombo baharini na kwengine, soko la ajira katika tasnia hii, kwa sababu tasnia hii Tanzania nzima sisi ndo shirika kubwa lenye vyombo vingi na bado tunazidi kuongezewa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tukiongezewa vyote, ina maana tumekisia makadirio yetu kuja kupata wafanyakazi 1000 wa kampuni watakaoweza kuendesha kampuni yetu.
Naam, hawa wafanyakazi ambao wapo, kitengo chako kina majukumu gani ama kinafanya kazi gani kuhakikisha huduma anayopata abiria ama mwananchi anayetumia meli anapata huduma bora?
Cha kwanza tumewatengenezea mafunzo mbalimbali, training mbalimbali. Navyosema jana tu tumetoka kufanya training ya customer care. Tumejaribu kushirikisha kila idara na kila sehemu, hususan katika idara yetu ya masoko, ili kuweza kutengeneza kuendana na kasi ya mabadiliko na ushindani zaidi. Unajua vyombo vingi vya ushindani vilivyopo hapa ni vyombo binafsi.
Mm. Naam.
Kwa hiyo sisi tumejaribu kutengeneza watu wetu, kwa sababu kama chombo cha serikali kuwapatia mafunzo, lakini kuna mafunzo watakayo kuja kupewa baharia yataanza wiki ijayo.
ya kozi ya rating. Kwa hiyo tutaendelea na tumetengeneza training program ya HR ambayo itakuwa inawapatia mafunzo mbalimbali wafanyakazi ili kuendelea kuweza kupata wafanyakazi mahiri wa kuweza kuviretain vyombo vyetu.
Meneja rasilimali watu, mimi nikutakia kila la heri. Labda neno lako la mwisho kwa Watanzania tukitazama New Victoria, New MV Victoria hapa kazi tu.
Cha kwanza mimi nachotaka kuambia Watanzania hususan wazazi, kada ya ubaharia imekuwa ni kada isiyofahamika katika nchi yetu.
Na
Na wazazi wengi wakitaka kusomesha watoto wanawekeza katika masuala ya uhasibu au tawala na vitu vingine. Lakini nachotaka kuambia ni wanaenda kushika pesa.
wanajua moja kwa moja aenda kushika pesa.
Lakini nachotaka kuambia kada hii hapa ya ubaharia ni kada nzuri.
Na
Kwanza tumeiboresha, ina kipato kizuri. Tuna chuo kikubwa hapa, kuna watu wanatoka Kenya, Msumbiji wanakuja kusoma ubaharia hapa Dar es Salaam. Lakini sasa fursa hii waanze kuitumia kwa sababu na vyombo hivi vimeboreshwa. Msingi wa kipato kwa wafanyakazi, yani mishahara imeongezwa. Kwa hiyo wakiwekeza watoto wao zaidi waende kusoma katika kada hii, nafasi ipo. Sasa hivi tunaanza kuwa na meli baharini, itakuwa na meli kwenye ziwa yote, kila tunapewa meli na TPA. Kuna meli zinajengwa hapa, kuna meli zinakarabatiwa, zote hizo zinahitaji watu, na bado tuna watu 135 mpaka kufikia watu 377, sio leo. Kwa nilichokuwa nafasi bado zipo za kutosha.
Nafasi bado zipo.
Nilichokuwa naomba na nimekuambia baadaye zitaongezwa. Hata hizo 337 77 tunaona hazitoshi, tutaenda kufikia watu 1000. Kwa hiyo ombi langu, Watanzania wawekeze katika tasnia ya ubaharia. Ni nzuri, smart. Siwezi kusema vitu vingine, watakwambia zaidi watu wa technical, lakini kada hii ni nzuri. Hata mimi mwenyewe leo ningeambiwa nirudi shuleni, ningeweza kusoma, ningekuwa baharia.
Asante sana na nikutakia kila la heri.
Nashukuru sana.
Na mtazamaji wa Mahaasin TV na mtazamaji wa kipindi cha Fahari ya Umma, sasa tunaenda kuitazama yenyewe New MV Victoria hapa kazi tu, na tunaanza katika upande huu wa uongozi. Atakayetupitisha katika meli hii kuifahamu sehemu muhimu zinazopatikana katika meli hii ni captain ama mwongozaji wa meli hii. Mzee wangu, tukufahamu kwa majina kwanza.
Ya, mimi naitwa Kapteni Bembele Samson Mwita, ni nahodha katika chombo hiki cha MV New Victoria hapa kazi tu.
Naam, tupo katika eneo gani kwa sasa, labda kwa faida ya mtazamaji?
Ya, ndugu mtangazaji, kwa faida ya watazamaji, eneo tulipo sasa hivi ni chumba cha kuongozea meli, kwa lugha ya kibaharia tunasema wheel house.
Na kipi haswa ambacho kinapatikana katika chumba hiki?
Ya, kitu kikubwa kilichopo kinachopatikana katika chumba hiki ni vyombo vya kuongozea meli, lakini kikubwa kinachobeba jina la chumba wheel ni usukani. Kwa hiyo ina maana kitu cha kwanza tunachotegemea kukiona baada ya kuwa tumeingia katika chumba cha kuongozea meli ni usukani wa meli, na usukani wenyewe si mwingine ndio kifaa kinachoonekana hapa mbele yetu.
Naam.
Huu ndio usukani wa meli, huo ndio unaoigeuza meli uelekeo wote ule ambako tuseme kiongozi, nahodha au ofisa wa zamu atakapotaka kuielekeza meli kutegemea na ramani inavyoonekana na kule anakotaka kwenda.
Na labda watu wapi haswa ambao wanahusika katika hiki chumba ukiachana na captain mwenyewe?
Ya, captain ni kama kiongozi mkuu wa chombo, ana wasaidizi wake ambao katika lugha za kibaharia tunasema ni maofisa wasaidizi, au kwa lugha za kibaharia tunasema officer in charge of navigation watch. Kwa hiyo wanakuwepo, kuna chief officer, kuna second officer na kuna third officer. Hao wanakuwa na wasaidizi wao wanapokuwa zamu. Katika kila zamu ni lazima kuwa na timu ya watu watatu. Kwa hiyo zamu moja ni masaa 4, inakuwa na watu watatu. Wanapomaliza, wanaokuja kuchukua nafasi nao wanakuwa ni watatu, na kiongozi katika timu hiyo ndio anakuwa huyo anayeitwa officer in charge wa navigation watch, ambaye itategemea kama atakuwa ni chief officer, second officer au third officer.
Na katika meli kabla meli haijaanza safari zake, nahodha, kitu gani ambacho cha kwanza huwa mnazingatia?
Ya, kitu cha kwanza kwa nahodha kuzingatia ni document, kwa maana nyaraka muhimu zinazotakiwa kuwepo katika chombo. Nyaraka hizo ndio zitakazomthibitishia usalama wa meli na uhakika kwamba ana idadi ya watu na mzigo unaolingana na kiwango kilichopitishwa katika usajili wa chombo hiki.
Na kwa sasa tunasikia labda kengele hii ina ishara yoyote?
Ya, ni sahihi kabisa. Ishara hiyo ni dalili kwamba kuna kitu kinaendelea ambacho mtu yeyote anapoisikia anatakiwa achukue hatua. Kama unavyoona ametoka hapa mtaalamu, kuna matengenezo na marekebisho yanaendelea.
Naam. Okay.
Kwa hiyo kuna kitu alikuwa amekifanya kimempa taarifa kwamba kimesensi hali fulani sio kuwa ya kawaida, na kwa hali hiyo anatakiwa achukue hatua.
Naam.
Isingekuwa swala la matengenezo, meli imetulia, operation za kawaida zinaendelea, kengele hiyo ikisikika ni ishara kwamba kuna tatizo, watu wote kwenye meli wanatakiwa wakusanyike mahala fulani, tunaita assembly point. Hapo wanapofika wanapewa maelekezo ya tatizo lililotokea na hatua zinazotakiwa kuchukuliwa, na kila mtu anatakiwa afanye wajibu gani katika kukabili hiyo dharura iliyojitokeza.
Naam, meli hii imefanyiwa matengenezo. Mitambo ambayo tunaiona hapa nayo ilikuwa ni miongoni mwa mitambo ambayo ilifanyiwa matengenezo. Ilikuwa ni mipi, imewekwa mipya ama ile ambayo ilikuwapo imeweza kuboreshwa?
Ya ndugu mtangazaji, kila kinachoonekana katika chumba hiki ni kipya kwa maana ya upya, na hiyo ndio imesababisha hata jina la meli likabadilika ikaitwa MV New Victoria, Hapa Kazi Tu. Chochote kinachoonekana hapa hakikuwahi kuwepo huko nyuma, kimewekwa ni kipya.
Naam, shukrani sana Captain. Sasa tuendelee kuitazama meli yetu ya New MV Victoria, Hapa Kazi Tu.
Ya ndugu mtangazaji, hiyo ni fursa nzuri wananchi wa Tanzania, watazamaji wapate nafasi ya kuona vilivyopo, hata wanaposikia kuna pesa nyingi ya Watanzania imeingia hapa, basi wawe na ufahamu ni nini kilichofanyika. Hiki kifaa kinaonekana hiki kimebeba usukani vile vile, lakini usukani wa aina tofauti, kwamba huu ni usukani wa tunasema wa kutumia mabavu, manual steering, lakini hapa tuna usukani unaotumia nguvu ya umeme, hydroelectric steering, na sambamba na hiyo tuna usukani mwingine ambao unatumia remote. Kwa hiyo ina maana huu ni usukani wa remote ambao unamwezesha mtu kuendesha meli kokote kule aliko, kutegemea na urefu wa hii cable. Kwa hiyo unaweza ukaenda pembeni kule au hata unaweza ukatoka nje kama ambavyo kiti kinatembea. Kwa hiyo unaweza ukaenda pembeni kokote kule, lakini meli ukaendesha meli vizuri tu. Kwa hiyo tuna sukani hizo za aina tatu na kuna usukani mwingine wa dharura ambao huwa upo chini, tunasema steering compartment. Na mbele ya usukani tuna kifaa hiki. Kifaa hiki kinaitwa dira, au kwa lugha ya kawaida ya kibaharia tunasema ni compass. Aina ya compass iliyopo hapa ni magnetic compass ambayo mwendeshaji wa usukani atakuwa anaangalia ili kujiridhisha au kuwa na uhakika kwamba meli inatembea katika uelekeo ule unaotakiwa. Na mbele ya usukani kuna kifaa kingine kama kinavyoonekana hapo. Hicho kifaa kinaitwa echo sounder. Kifaa hicho kinatusaidia kupata kina, kujua kina kwamba hapa tulipo chini ni mita ngapi. Kwa hiyo ina maana kadiri taarifa zitakazokuwa zinakuja hapo zitakavyokuwa zinashuka chini zitakuwa zinatuambia kwamba tunakwenda kwenye maji ambayo kina chake ni kifupi, na hilo litatusaidia sasa kujua kwamba tuendelee na uelekeo huo au tubadili uelekeo.
Asante sana.
Hiyo ni moja, lakini pia tunasema tuna macho ya meli, mahala ambapo kwa macho yangu siwezi kuona kwa sababu labda ni usiku, kwa sababu kuna mvua inanyesha au kuna ukungu. Tunayo macho, hivi vifaa viwili, kushoto na kulia, hivi vinaitwa rada. Kwa hiyo pale ambapo mimi siwezi kuona kwa macho, pengine labda kwa limitation ya nguvu ya macho yangu kuona, siwezi kuona pengine labda kilomita 5, kilomita 10, kilomita 20 au zaidi ya hapo. Hivi vinaweza vinanisaidia kunipa picha ya huko mbali ambako sijaona. Kwa hiyo macho hayo yanatusaidia, lakini pia tuna vifaa vya mawasiliano, radio hizi. Kuna radio za aina mbili, kuna radio za masafa mafupi VHF na tuna radio za masafa marefu MFHF. Pamoja na hilo, bado tuna kifaa pale kinaitwa GPS, kifaa ambacho huwa kinatupa taarifa ya chombo katika kila sekunde, na mawasiliano haya yanakwenda moja kwa moja kwenye satellite. Baada ya hapo tunapata taarifa ambazo zinatusaidia sasa kwenda kwenye ramani ya meli au chart, navigational charts, ambazo kwa kuzitazama na kuchukua position hapa tutajua hapa tulipo tupo salama, na baada ya hapo heading tulionayo au uelekeo tulionao utatufikisha tunakotakiwa au la.
Asante sana kapteni, na nadhani sasa tuweze kutazama sehemu nyingine muhimu katika meli hii ya New MV Victoria, Hapa Kazi Tu.
Sambamba na hayo niliyoyaeleza, ndugu mtangazaji, mbele yetu ni control panel kwa vifaa vyote vinavyoonekana hapa. Nguvu ya umeme inapokuja ili hivyo vifanye kazi, paneli hii imebeba switch za kila kifaa hapa. Tuna umeme wa aina mbili, tuna umeme tunasema ni DC, lakini pia tuna umeme AC. Kwa hiyo umeme ambao ni DC ni umeme wa betri, na umeme wa generator unaozalisha nguvu kubwa ya umeme ni AC. Kwa hiyo vifaa vyote vilivyoko hapa control yake ipo hapa, na hii AC na DC zimewekwa kwa makusudi maalum kwamba kimoja kikifeli kingine kiweze kuendeleza, badala ya kusimama na kukosa vifaa vya kuongozea, basi kingine kinaendelea kufanya kazi wakati hicho kimoja kilichopata matatizo kinaendelea kuangaliwa.
Naam, kapteni, naona tupo moja ya sehemu hapa, labda kwa ungeweza kumfahamisha mtazamaji sehemu gani ambayo tupo kwa sasa?
Hapa tulipo ni eneo la vifaa vya kujiokolea. Kulia kwetu kama inavyoonekana hapo, hii ni boti ndogo ambayo inatumika kuokoa maisha kama meli itakuwa inapata tatizo na ni tatizo linalotishia usalama wa watu kupelekea meli kuzama. Kwa hiyo boti hii inateremshwa kwenye maji, na kama tunavyoona kuna jina la meli pamoja na kuna idadi 56. Maana yake ina uwezo wa kuchukua abiria 56 ikaweza kuwasogeza eneo mbali na meli ilipo. Kwa hiyo hili ni eneo kwa ajili ya vifaa vya kuokoa maisha.
Naona kuna pia moja ya sehemu kama inaonekana sehemu za watu kukaa, labda hivi ungeweza kutuambia ni nini hiki ambacho tunakiona?
Hiki kinachoonekana hapa ni kabati ya kutunzia maboya kwa ajili ya kuokoa maisha, maboya yanayovaliwa, na hii ni kama store. Kwa hiyo panapojitokeza lolote linaloelekea kutishia maisha, basi kabati kwa uzuri tu, na baada ya hapo maboya yanatolewa, watu wanagawiwa, wanavaa, na zoezi zima la kujiokoa linaendelea. Lakini sambamba na hiyo, baada ya kuona haya makabati, tuna boti nyingine, hii tunasema ni inflatable life raft. Kwa hiyo hii ina ndani yake ina chakula, ndani yake ina dawa, ndani yake kuna tochi na kuna vifaa kwa ajili ya kama nanga, angalau na ikiteremshwa kwenye maji Mnateremsha nanga, mtakuwa salama wakati mnasubiri kusaidiwa.
Captain, katika eneo ambalo tunapita naona imeandikwa VIP class kuanzia 11, 12, 13 na kuendelea. Labda uweze kutufahamisha ni eneo lipi hili?
Ya ndugu mtangazaji, hapa tulipo ni korido la vyumba kwa ajili ya watu muhimu. Na vyumba hivi kwa jinsi vilivyojipanga ni vyumba ambavyo vina vitanda viwili. Kwa hiyo kila chumba kinachukua watu wawili na jumla kuna vyumba 20. Kwa hiyo mtu anapokuwa safari, badala ya kukaa kwenye viti anaweza akachukua vyumba hivi na akapumzika mwanzo mpaka mwisho wa safari.
Kwa ni vyumba kwa ajili ya kupumzika ama kulala.
Sahihi kabisa ndugu mtangazaji, hili ni eneo kwa ajili ya vyumba watu kulala au kupumzika wanapokuwa wamechoka, na hayo yanakuwa ni makazi mwanzo mpaka mwisho wa safari.
Shukrani sana mtazamaji wa Mahaasin TV, bado tunaendelea kuitazama ya meli ya New MV Victoria hapa kazi tu. Hii sehemu ambayo tumetoka sasa ni sehemu ya vyumba kwa ajili ya kupumzika ama kwa ajili ya kulala. Naam, Captain, tumwambie mtazamaji sasa hivi tuko sehemu gani?
Ya hapa tulipo ni eneo maalum kwa ajili ya kutunza mizigo. Kwa hiyo mizigo yote inaingia humu chini, sehemu ya kuhifadhia mizigo, na tuna sehemu mbili, kuna namba 1 na namba 2. Kwa hiyo huko chini kuna store kubwa kabisa yenye uwezo wa kuchukua mizigo tani 200, na juu ya haya maeneo tunapakia magari na kuna magari mengine yanapakiliwa huko chini. Jumla tuna uwezo wa kuchukua magari 6 kwa wakati mmoja.
Naam, Captain, bila shaka sehemu hii ni moja ya sehemu ya kukaa abiria.
Sawa kabisa ndugu mtangazaji, eneo hili ni kwa ajili ya abiria kukaa. Hili ni eneo la abiria wa daraja la uchumi, economy class. Tunazo sehemu tatu za namna hii, hapa juu, chini na kuna sehemu nyingine ipo huko mbele, tutakwenda kupaona baadaye. Lakini ni eneo ambalo limewekewa viti vizuri kabisa, viti vya ambavyo tuseme havimuumizi mteja, na kwa maana hiyo abiria anakuwa very comfortable anapokuwa na katika eneo hili.
Na kwa mujibu namna ambavyo natazama, jumla ya abiria ni 71 katika eneo hili.
Sahihi kabisa. Kwa idadi ya viti vinavyoonekana, eneo hili linachukua watu 71. Viti ambavyo havikuwepo mwanzoni, eneo hili lilikuwa na mabenchi tu.
Captain, naona tupo juu kabisa ya meli ya New MV Victoria hapa kazi tu. Hii ni sehemu gani haswa?
Ya hii ni sehemu ya hapa tulipo mimi na wewe, ni sehemu ya kubalizi. Abiria wanapotoka kwenye hayo maeneo ya abiria kawaida wanapanda juu kwa ajili ya kupigwa na upepo mzuri kadri meli inavyoendelea. Lakini mbele yetu hapo ni eneo la kazi, hilo ni eneo maalum kwa ajili ya mabaharia tu. Ndio maana kuna huo ukuta umewekwa. Kwa hiyo mabaharia wanaendelea na kazi eneo la mbele, meli inapotaka kufunga au tunapotia nanga, na abiria wanakuwa nyuma kuruhusu kazi ziendelee kwa usalama.
Naam, lakini pia nyuma yetu hapa naona kuna baadhi ya, labda uweze kutufahamisha nini?
Ya haya ni hivi ni vifaa vya kwa ajili ya kuokoa maisha, vinaitwa rigid life raft. Kwa hiyo maboya haya yanaporushwa kwenye maji hayazami, yatabaki yanaelea, na kwa jinsi inavyoonekana kuna kamba na kuna kama mafundo mafundo. Kila jicho moja au kila mkono mmoja ni kwa ajili ya kuokoa maisha ya mtu mmoja. Hilo moja peke yake lina uwezo wa kuokoa watu 10.
Kapteni, kwa maana hiyo mtu sio kwamba anaingia ndani anakamata hizi kamba.
Yeah. Kwa hili mtu hapandi juu wala haingii ndani. Wewe utakuwa umening'inia kwenye maji, umeshikilia hapo. Sahihi kabisa.
Naam, shukrani sana. Kwa hiyo ni moja sehemu ambayo yapo ama yapo hapa. Haya ni moja ya vitu ambavyo vya kuokolea abiria pindi pale ambako itatokea hitilafu ya hapa na pale kwenye katika meli hii.
Upo sahihi kabisa. Ni moja kati ya vifaa kwa ajili ya kuokoa maisha. Kama tulivyoanza kule juu, tuliona kuna hizo boti, lakini pia kuna yale maboya ya kawaida ya kuvaa kwenye mwili. Haya nayo ni aina fulani ya vifaa vya kuokoa maisha ambavyo mtu hupandi juu wala hauvai mwilini, lakini utakuwa umeshikilia, unaendelea kuelea. Kwa hiyo mpaka hapo utakapopata msaada.
Naam, mtazamaji wa Mahaasin TV, ukiwa unaendelea kutazama kipindi cha Fahari ya Umma, na sasa tuko katika sehemu moja, sehemu ya abiria. Captain, wapi hapa tupo sasa hivi?
Ya mtangazaji, hii ni sehemu nyingine ya abiria kwa ajili ya daraja la uchumi, economy class. Tumeona pale juu, lakini pia kuna eneo hili limegawanywa kushoto na kulia. Kwa hiyo hapa tulipo tupo eneo la abiria daraja la uchumi upande wa kushoto na mbele na kulia kwetu kuna sehemu kama hii na ina viti sawa na hivi. Kwa hiyo haya yote ni maeneo kwa ajili ya abiria wetu.
Jumla ya abiria hapa?
Jumla ya abiria hapa kama panavyosomeka ni abiria 157.
Mtazamaji, katika kuhakikisha safari yako hususan wewe mama mjamzito, meli hii ya New MV Victoria ina sehemu maalum kwa ajili ya wajawazito. Ndivyo hivyo Captain?
Upo sahihi kabisa, umeeleza vizuri mtangazaji. Eneo hili ni maalum kwa ajili ya abiria wanaosafiri na chombo hiki wakiwa na ujauzito pamoja na watoto wachanga. Kwa hiyo abiria atakuja, unakata tiketi yako ya kawaida daraja la uchumi au economy class, lakini unapoingia kwenye meli, badala ya kukaa kwenye viti, kuna vitanda hivi unapumzika. Kwa hiyo inakusaidia wewe pamoja na hali ulionayo usiumie sana, utakuwa umepumzika kama uko nyumbani.
Naam, Captain, labda urudie tena hapo. Mtazamaji anaweza akafikiria labda ni kwa wale watu maalum.
Ya, ni watu maalum kwa maana ya kwamba wana hali isiyokuwa ya kawaida. Mama ni mjamzito, ujauzito unaoonekana, anahitaji kukaa kupata huduma tofauti na abiria wa kawaida. Kwa hiyo mtu wa namna ile, kampuni kama kampuni imewatengenezea maeneo tofauti.
Naam, umaalumu ambao nilikuwa nauzungumzia Captain, inawezekana ikawa labda akafikiria ni huduma nyingine, yeye kama mjamzito mbali na kukata tiketi yake, lakini anatakiwa alipe ziada ili aweze kupata huduma hii. Labda hapo unamhakikishia vipi?
Ya, katika hilo mtangazaji, hakuna malipo ya ziada. Tiketi utakayokuwa nayo hiyo ya daraja la uchumi ndiyo itakuwa tiketi au warrant kwa wewe kuingia katika chumba hiki ukapumzika mwanzo wa safari mpaka mwisho wa safari.
Captain, safari ya Mwanza Bukoba, Bukoba Mwanza ni ndefu. Nadhani waabiria pia watakuwa wanahitaji chochote kitu. Kwa faida ya mtazamaji, sehemu ambayo tuko hivi sasa ni sehemu gani?
Ya, kama ulivyotangulia kusema kwamba ni safari ndefu, masaa 6 7. Mara nyingi lazima tumbo kuna kipindi linadai. Sasa linapodai ni lazima papatikane mahala au kupatikane kitu kitakachosaidia kupoza njaa. Kwa hiyo huduma za maandalizi ya chakula kwa ajili ya abiria wetu ni hapa. Hapa tulipo ni sehemu ya jiko, majiko mapya kabisa, tunasema yanayohimili kazi kubwa, heavy duties. Kwa hiyo chakula kinaandaliwa hapa alafu kinatawanywa katika maeneo tofauti tofauti kwa ajili ya huduma kwa abiria.
Naam, mtazamaji wa Mahaasin TV, kufikia hapa basi niweze kuagana na Captain. Captain, asante sana kwa kile ambacho umeweza kutuonyesha na uhakika kwamba watazamaji wameweza kufaidika, na labda tumalize, unawaambia nini watazamaji?
Ya, nachoweza kukizungumza kwa watazamaji na Watanzania kwa ujumla, chombo chetu kimefanyiwa ukarabati mkubwa, kipo katika kiwango kizuri kabisa na kina vifaa vyote muhimu kwa ajili ya kusaidia popote pale panapojitokeza lolote. Lakini pia kuna maeneo yameandaliwa mahususi kwa ajili ya kutoa huduma ambazo zinawafanya wananchi abiria wawapo safarini kutokuwa na uhitaji wa namna yoyote, vinywaji, vyakula pamoja na entertainment mbalimbali kama tulivyokwisha kuona hapo. Kwa hiyo nawakaribisha watumie chombo chao, chombo ambacho kimefanyiwa ukarabati kwa pesa yao wenyewe, si kwa pesa ya nje wala mkopo.
Asante sana Captain, na nikutakie kila la heri katika kufanya kwamba safari hii ya wananchi ama abiria inakuwa salama.
Asante sana, karibuni sana.
Mtazamaji wa Mahaasin TV, na chana na captain ama nahodha wa chombo hichi New MV Victoria, hapa kazi tu, na sasa naambatana na engineer. Heshima yako mzee wangu, tukufahamu kwa majina?
Nashukuru sana. Mimi naitwa Luteni Kanali Abel Gordon Gwanafyo, mhandisi meli, na ndio nilikuwa nasimamia mradi huu wa ukarabati wa hii meli mpaka inaanza kazi.
Naam, mtazamaji, kama ambavyo umeweza kusikia, nipo na kanali ambaye ameweza kusimamia mradi huu hadi hivi sasa unakaa. Labda tuanze kufahamu chombo hiki ukarabati wake haswa ulihusu katika maeneo gani?
Ya, nashukuru sana ndugu mwandishi wa habari. Nianze kwa kuelezea kwamba ukarabati wa hizi meli mbili, MV Victoria Sore ni New Victoria hapa kazi tu na New Butiama hapa kazi tu, ulifanyika katika maeneo yafuatayo.
Naam.
Maeneo makubwa ya ukarabati wa meli hizi mbili yalikuwa yamehusisha mwili wa meli. Mwili wa meli kwa lugha ya kitaalamu tunasema ship hull, ambao ndio unabeba sasa purukushani zote hizo unaziona, viti vya abiria, mainjini, maboti hayo huko juu, mwili ndio unaobeba vitu vilioko ndani. Pia eneo lingine ambalo lilihusishwa katika ukarabati huu mkubwa uliofanyika ni uwekaji wa mitambo mipya ambayo ndio inasukuma mwili wa meli. Niseme kwa lugha nzuri ya kitaalamu ni main engines na mitambo saidizi, yani generator zinazofua umeme. Mitambo saidizi mingine ni ile midogo, pampu, aidha kutoa maji machafu, maji ya kunywa ndani ya meli. Hapo ni sehemu ya mitambo, lakini eneo lingine ni uwekaji wa mitambo ya kuendesha meli, yani kuongoza meli. Hiyo yote ni mipya, imewekwa upya ya kisasa kabisa, ndio ukarabati uliofanyika. Lakini ukarabati mwingine ni katika mitambo tena saidizi, nirudie tena nyuma kwa ajili ya mitambo yetu ya kubeba mizigo na kuingiza mizigo, yani kutoa mizigo nje na kuingiza ndani ya meli na kuitoa ndani ya meli kuiweka nje. Yote hiyo ni mipya. Lakini eneo lingine ambalo lilihusisha zaidi ni kuhusu uwekaji wa vifaa vya usalama. Vyote hivyo vimewezwa kuwekwa upya. Lakini finally mwisho ni mitambo yenyewe sasa kule chini ambayo ni shaft ambazo ndio zimeunganishwa na mapanga boya, yani propeller blades zinazosukuma mwili wa meli.
Labda engineer, kabla ya ukarabati hali ilikuwaje na baada ya ukarabati sasa hivi hali ipoje?
Yeah. Ndugu mwandishi wa habari, kabla ya ukarabati meli ni ya siku nyingi sana, ni ya miaka ya 1960 huko. Hali ilikuwa ni mbaya. Mwili wa meli ulioza sehemu kubwa, robo tatu ya mwili wa meli ulioza. Mitambo, injini zote zile zilikuwa za zamani, zimechoka, zimepita na muda wake. Vifaa vya kuongoza meli vilichoka, vilikuwa vya zamani. Mtambo huo, crane hiyo naizungumzia kwa mizigo ilikuwa ya zamani, imechoka. Propela zile kule zilipinda kwa sababu ilifanya muda mrefu, zilikuwa zimechoka. Kwa hiyo niseme kwa ujumla tu kwamba hali ya meli ilikuwa mbaya, lakini baada ya ukarabati huu kuwezeshwa na serikali yetu, zaidi kwa mheshimiwa wetu Rais mpendwa wetu Joseph Pombe Magufuli, tumeona kwamba tumebadilisha meli kwa sehemu kubwa sana, na ndio maana inaitwa New Victoria hapa kazi tu.
Naam, mhandisi, Tupate nafasi sasa ya kuweza kuona walau kwa uchache basi namna gani ambavyo mitambo hii mipya imewekwa ama imesimikwa na kuhakikisha kwamba sasa hili jina la New MV Victoria Hapa Kazi Tu linasadifu.
Ni hakika kabisa. Sasa na waruhusu na tuende tuongozane pamoja na mimi mkaone nyie kwa macho yenu, sio kwa macho yangu, kwa macho yenu mkaone mitambo mipya ninayozungumzia ikoje, alafu mtasema.
Mhandisi, sauti inayosikika inasadifu kwamba tupo ndani ya chumba cha mitambo.
Ni sahihi kabisa kwamba sauti inayosikika ni sauti ya mitambo iliyoko chumba cha mitambo, na hiyo inaunguruma sasa hivi ni generator inafua umeme.
Labda katika chumba hiki mitambo gani inapatikana haswa humu ndani?
Ya ndugu mwandishi, mitambo inayopatikana yale chumba cha mitambo ni kama ifuatavyo. Tuna injini mbili kubwa hizi hapa, moja kulia nyingine kushoto. Lakini tuna generator tatu hapa ndani unazoziona hizi hapa, moja, mbili, tatu. Hizo ni za kufua umeme. Nitaeleza viwango vyake baadaye baada ya kutambulisha kwa ufupi. Nyuma yako hapa tuna mitambo miwili ya kupandisha maji ndani ya meli, hydrofoil. Pale mbele yako kuna mtambo wa kutenganisha mafuta na maji. Kulia kwangu hizi ni pampu ambazo nilikuwa mitambo sasa hivi ni pampu za kusukuma mafuta, maji na kadhalika. Lakini kule kuna mtambo wa kugawa umeme ndani ya meli, tunasema main switchboard. Kile kule kuna mtambo wa kuanzisha upepo, maana hizi injini zinawashwa kwa njia ya upepo. Kwa hiyo tuna pale mitungi miwili na kompresa zake ambazo zinafua upepo ujazwe kwenye matenki, alafu baadaye sisi hapa tunaanza tu kwa kidogo kidogo tu kwa madaha, unawasha injini yako pap, inaitika. Lakini sasa naomba nielezee upya wa hii mitambo na uwezo wake.
Naam.
Tuna injini mbili kubwa aina ya STX Man, ni injini za Kijerumani hizi, lakini wamepewa leseni kutengeneza wa Korea. Ni injini nzuri sana, hazina mashaka. Kila mmoja inazalisha kilowati 960. Kila moja inazalisha kilowati 960.
Tunazungumzia kilowati za umeme?
Hapana, ni kilowati za nguvu, yani tunaita horsepower kwa lugha nyingine. Ukizibadilisha kutoka kwenye kilowati kwenda kwenye horsepower, yani nguvu ya farasi, vipimo vinatofautiana kidogo tu. Lakini hiyo ni nguvu ya farasi inayozalishwa na hili ili lipokee mzigo huu hapa unauona.
Naam.
Hiyo gearbox iende kwenye shaft, mapanga boya yapokee, meli isukumwe iende mbele au nyuma. Generator zile zinazonguruma sasa hivi kila moja inazalisha kilowati 240, ziko tatu, na dharura iko juu inazalisha kilowati 98, iko kule juu. Kwa hiyo utaona kwamba tumejiweka sawa kweli kweli kwa masuala la nguvu ambayo inasukuma meli na ufuaji wa umeme, ili mizigo yote iliyoko ndani ya meli iweze kuwekwa sawa na bila kupungukiwa. Ya, ndugu mwandishi wa habari, hii hapa, hiki ni chumba cha kudhibiti nyendo zote za mitambo iliyoko ndani ya chumba cha mitambo, tunaita control room. Kwa ukiona hapa hizi zote ni display board. Injini ya kushoto huko hapa, injini ya kulia iko hapa. Kwa hiyo tukiwasha mitambo yetu tunaona kila kitu hapa. Joto la injini, joto la bearing, joto la upepo, kiasi cha upepo na paramita zake zote zinajionyesha hapa. Kwamba sasa unakwenda mbele, unakwenda nyuma, unaonyeshwa kabisa.
Hali ya hewa ikoje?
Hali ya hewa ni nzuri kabisa. Hali ya hewa ni nzuri kabisa, mwandishi wa habari.
Na kwa maana nazungumzia hapa pia mnaona hali ya hewa ipo vipi kwa sasa?
Kwa sasa hapa hali ya hewa ni nzuri tu, wala ina mashaka yote. Kwa sababu huyu hapa mbali ya kuangalia haya anaangalia hapa, anakwenda kuthibitisha na yale katika uhalisia. Anaangalia hapa kinachosoma hapa ndicho kinachosoma kule. Ndio hicho ambacho tunasema kwamba ni watch keeping kwenye meli. Lazima ufanye watch, uangalie, uoanishe Je, yale yaliandikwa kwamba ni yazingatie yafuatwe yana mabadiliko? Ndio ile ulichoniuliza pale kwamba unawahakikisha vipi wananchi usalama wa hiyo mitambo. Mitambo inaangaliwa kwa ukaribu ili kuona kwamba haiendi katika tabia ya tofauti.
Mtazamaji, bado nikiwa na injinia na tukiendelea kutazama masala mbalimbali ya kiufundi, tupo katika moja ya chumba ndani ya meli hii. Injinia, wapi ambako sasa tupo?
Kwa sasa hivi, ndugu mwandishi habari, hiki chumba ni chumba cha usukani. Tunaita steering room. Kwa hiyo hapa ndipo ambapo nahodha kule anapokuwa anataka sasa aende kulia au kushoto, akikomandi meli yake kule, yani akiamulisha kwamba niende kushoto, basi usukani huu unaendana na yeye alivyouamuru, unakwenda kulia au kushoto. Hizi hapa tunaita ni ramps ambazo hata ningewasha sasa hivi utaona litapinda kushoto au linapinda kulia. Ni sehemu muhimu sana katika meli. Usukani ndio unaongoza wapi wewe uende, wapi wewe usimame, wapi wewe uweze kuelekeza meli yako iende katika usalama.
Na, injinia, kwa swali la kumalizia katika hilo, hii meli ili iweze kutembea inatakiwa iende chini kwa umbali gani?
Meli hii kwa ukubwa wake huu ni mita 3.5. Huo ndo uwezo wake wa kuelea. Kwa hiyo mwili wake wa meli wote lazima unafikiwa katika kina cha mita 3.5. Maana kila meli ina kina chake cha kuzama, lakini kwa meli hii ni mita 3.5. Hili ndo eneo hasa la mwongoza meli kulijua ambaye ni nahodha. Kwa hii kwa meli hii hapa tuliyopo mita 3.5.
Na huu umbali inategemea na ukubwa wa meli.
Ni kweli kabisa kina cha meli kuelea kinategemea na ukubwa wa meli. Meli ndogo ina kina kidogo zaidi, meli kubwa inakuwa na kina kikubwa zaidi. Ndio muundo. Kwa sababu hata meli kubwa itakuwa ni uzito, kwa hiyo inakwenda chini zaidi. Ndogo ile ni nyepesi, kwa hiyo itakuwa juu zaidi. Sana mtumbwi tu ule. Mtumbwi na unaele hata mita 1 ufiki. Hata robo mita ufiki ule mtumbwi, ni kepesi kako juu.
Na engineer, tukimalizia, unamhakikishia nini abiria ama yule ambaye anayehitaji kutumia meli hii uhakika wa usalama wa safari yake?
Mimi naomba niwahakikishie abiria, hatujafanya makosa. Serikali ilipotoa hela hii kiwango hicho cha pesa kukarabati meli hii, na tuliosimamia ni Watanzania, tumefanya kazi ya ziada kuona kwamba kilichowekwa humu, hii mitambo iliyowekwa humu ina uwezo wa kufanya miaka 50 ijayo, na kwamba hatuna uhakika kwamba mitambo hii itazimika au kuleta matatizo, kwa sababu tuna njia za kiufundi ya kuitunza na kuiangalia mara kwa mara kwamba isipelekee kwenda kwenye uharibifu. Kwa hiyo tuna vijana wataalamu wazuri ambao tumewaweka humu ndani, tumewapa mafunzo ya kutosha kuona kwamba wanatunza vyombo hii vinakwenda kuendeshwa katika njia za kiufundi bila kuleta madhara.
Asante sana engineer, nikutakia kila la heri.
Nakushukuru sana mwandishi wa habari, karibu tena New Victoria, hapa kazi tu.
Asante sana. Mtazamaji wa Mahaasin TV, hii ndiyo New MV Victoria, hapa kazi tu. Ni matumaini yangu umeweza kujionea kwa kile kile ambacho tumeweza kukuwasilishia kwa siku ya leo katika kipindi cha Fahari ya Umma. Namna gani basi ambavyo mtazamaji umeweza kuona serikali imetumia zaidi ya shilingi bilioni 22.7 kuweza kuifanyia ukarabati meli hii ya New MV Victoria, hapa kazi tu. Kwa niaba ya jopo zima waliofanikisha kukamilika kipindi cha Fahari ya Umma kwa siku ya leo, akiwemo mpiga picha wangu Abdurrahim Salum Japan, mwongozaji ni Aisari Karume, ulikuwa nami mtangazaji wako Rajabu Shaban Matuga. Hadi siku na wakati mwingine tena apendapo Maulana, insha Allah. Endelea kuitazama Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwaherini na asanteni sana.
Shiriki nasi kwa kutoa maoni kupitia nambari 0621 64 13 19 au kwa barua pepe mahasintv maoni18@gmail.com.